الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ونسألك يا من يحب التوابين، يا من يحب المتطهرين، يا من يحب المحسنين، يا من يحب الصابرين، يا من يحب العابدين، يا من هو أعلم بالشاكرين، يا من هو رب العالمين، يا من هو أعلم بالمهتدين، يا من هو عصمة للخائفين، يا من هو جار المستجيرين، يا من هو غياث المستغيثين، يا من هو مالك يوم الدين، يا من هو رجاء الراجين، يا من هو غاية الطالبين، يا من هو ظهر اللاجين، يا من هو مدرك الهاربين. اللهم اجعل زمان هذا الجمع مرحومة، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصومة، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محرومة. اللهم آتنا في الدنيا حسنة، اللهم آتنا في الدنيا حسنة، اللهم آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وفي الآخرة حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Inshallah.
Nataka kugawa bahasha za ujenzi wa madrasa ya
Bahasha.
Wanataka kugawa bahasha za ujenzi wa madrasa yao.
Inshallah kuna bahasha hapa zitatolewa kwa ajili yenu. Hizi bahasha zina ujumbe, lakini pia mwenyeji wetu Mwalimu Ali,
Tuache tuwape wagano.
tunaomba hizo, Sheikh atasema kidogo.
Unawapa yeye kazi yao, wanajua
Inshallah niseme tu dakika moja. Kwanza tuwe radhi inshallah kwa yote ambayo tumeyafanya, lakini inshallah kamati ya kina mama ambayo inashughulika pia madarasa hizi wameomba kitu kimoja kwamba wana bahasha ambazo wanataka kuwagawia Waislamu, sio kwamba zina pesa umeona, bali zinahitaji sadaka kwa ajili ya ujenzi wa madrasa zao. Na inshallah na mimi wameniambia ghafla, lakini tupokee, sisi tutakuja kukaa nao tuweze kuandaa jambo la maana, tufanikishe hayo mambo. Umeelewana vizuri eh? Lakini kwanza naomba hizi bahasha mzipokee, mkakae na familia, mjue mtachangia nini, mtazirejesha kwa kina mama. Na sisi tunaahidi kipindi kingine tukija tutatengeneza kongamano lenye maana la kufanya donation inshallah ya ujenzi wetu. Kwa hiyo kina mama, mtuwe radhi, wagawieni wale wenye kuhitaji kutoa sadaka zao kwa ajili ya hilo jambo inshallah. Na hapa naambiwa kesho inshallah tuje mapema, kwa sababu kwanza hilo kombe lenyewe ni chache sana na watu wanatakiwa waje mapema. Ukifika utachukua ukae nao ili tuweze kuingia kwenye dua pamoja, ukiwa na kombe lako liko mkononi. Nimeambiwa hapa ziko chache sana kwa sababu zimetengenezwa kwa ustadi zaidi, hatukutengeneza nyingi. Kwa hiyo inshallah kesho tujipange, tuseme inshallah na tualikane, hata kama wagonjwa wanaweza wakatembea kidogo wakafika hapa msikitini, njooni wapate dua, huenda Mwenyezi Mungu akafanya kheri inshallah.
Inshallah naomba tupate neno kwa Sheikh Mwalimu Ali. Haya, inshallah. Haya, basi baada ya yaliyosemwa nisisitize tu hapo nisiharibu, sababu muda wenyewe unaelekea magharibi.
Muda umeenda.
Niseme tu kwamba kesho tujitahidi kuwahi mapema, yaani itakuwa vizuri nyinyi njooni saa 9 kasoro mkiwa mmefika mmekaa pembeni, tukimaliza kuswali tu tunaanza na
Bora tutaruhusiwa.
Mabanda ya chuo hata ruhusiwa yote kufanya.
Inshallah basi, inshallah muda huu ruksa imetolewa, chukueni hizo bahasha. Inshallah ruksa imetolewa, nyinyi sasa mkawe mabalozi kwa watu wengine kwamba kesho inshallah jambo litakuwa na Sheikh Mwalimu Ali kesho mapema inshallah uanze. Alhamdulillah.